Kwanza nitaanza na katiba tulionayo na majukumu ya CAG kabla ya kwenda kwenye nani yetu kama introduction yangu, lakini pili nitagusia kidogo kwa nini haya mapendekezo yake na ripoti anavyotoa kila mwaka zinashindwa kutekelezeka, na mwisho nitatoa ushauri nini kifanyike. Sasa wote tunajua kama ulivyosema hata pale mwanzoni Dada Maria wakati wa introduction yako kwamba majukumu ya CAG yapo kikatiba kwenye ibara ya 143 ya katiba tulionayo, ina majukumu yake, lakini pamoja na 144 inazungumzia tenure of office yake na jinsi gani majukumu yake yapo kikatiba ibara ya 143. Kwa hiyo anachokifanya kipo kikatiba ibara ya 143 na mpaka 144 ambapo inamlinda yeye. Sasa hii kwa nini naisema? Kwa sababu nitakusema baadaye nitakapokuwa natoa mapendekezo nini kinapungua katika majukumu yake kama CAG baada ya kutoa hizi ripoti, ndicho hiki ambacho kinasababisha kila mwaka vitu vinaandikwa vinaandikwa lakini havitekelezeki. Na nikisoma ibara ya 143 A na B kwa haraka haraka inasema atahakikisha kwamba fedha zozote zinazokusudiwa kutolewa katika mfuko mkuu wa hazina ya serikali matumizi yake yameidhinishwa na kwamba zimetolewa kwa mujibu wa masharti ya ibara hiyo, bla bla bla. Part B inasema kuhakikisha kwamba fedha zote ambazo matumizi yake yameidhinishwa yatokane na fedha zilizomo katika mfuko mkuu wa hazina ya serikali au fedha ambazo matumizi yake yameidhinishwa na sheria iliyotungwa na Bunge. Kwa maana hii ni anazungumzia budget. Kwa hiyo kwenye swala la majukumu yake yako very very clear. The only challenge ambayo tunaikuta kwa CAG ni kwamba baada ya kupewa haya majukumu, hizi ni responsibility zake, anapokwenda kufanya na hawa watu wasipotekeleza au yeye anapotaka yeye hafanyi haya, kuna watu nini ni ndio wahasibu au tuseme wa hizi hela wao hawajaguswa na hii katiba, kwamba wasipofanya hiki ambacho CAG anatakiwa awaambie kila mwaka wasipofanya, katiba inasemaje kuhusu hao watu. Hilo moja, na tutalispea baadaye. Sasa nije kwenye hoja ya msingi sana ambayo kwamba kwa nini au faida ni zipi za hii ripoti ya CAG na kwamba CMJ inakumbatia wezi. Tukumbuke kwamba CAG anapokuwa anakagua kama ilivyofanya ni kwamba anaenda kuangalia nini kimefanyika. Bahati mbaya tunasema hizi hela zinakuwa zimetolewa kwenye bajeti ya mwaka ulio wa nyuma, kwa hiyo zinapokuwa zimefanyaje kazi ndo anakuja kwenda kukagua. Ndio maana saa hizi hii ripoti ni ya mpaka Juni 30 mwaka jana
Mwaitenda, nani yako network yako imeyumba,
2022. Na kwa maana hiyo findings zake zote alizozitoa, yani kwa maana
mtandao wako umeyumba Mwaitenda. Tumesikia mpaka hapo unaposema kwamba Mwaitenda unanisikia?
kitu
Mwaitenda unanisikia? Hapa katikati umeyumba, ulikuwa unazungumzia kwamba ripoti yake ina cover mwaka gani mpaka mwaka gani? Hebu irudie tena vizuri hapo. Mwaitenda unanisikia? Hapo ulipo mtandao wako unaona unayumba kweli. Mwaitenda, jaribu kuongea tena. Haya, network imeyumba sana. Ulikuwa unasema ripoti ni kuanzia, network yako bado haijatulia.
Nasema kwamba
Bado haijatulia network. Ngoja.
ametutumia summary jana,
Ehe, haya, sema sema sasa unasikika. Unasema ni kuanzia mwaka gani mpaka mwaka gani?
lakini mtandao wangu Okay, ni ripoti ya mwaka wa fedha wa mwaka 21/22 kwa maana kwamba amekagua hesabu ambazo ni za bajeti ya iliyopitishwa ambayo ni ya mwaka jana tuseme, ambao matumizi yake yaliisha Juni tarehe 30 mwaka jana. Kwa hiyo yeye ameanza kufanya huo ukaguzi kuanzia Julai mwaka jana mpaka Disemba, huko anampatia taarifa feedback za wale mwenye queries na nini. Inapofika Machi 31 hii ambayo ndio na kesho, Katiba inamtaka kwamba hicho kipengele nilikuwa kisema cha 143 inamtaka kwamba lazima apeleke hiyo ripoti kwa rais na rais ndani ya siku 7 aipeleke hiyo ripoti bungeni. Sijui kama nimeeleweka mpaka hapo.
Yes, umeeleweka sasa vizuri tu.
Yes, sasa tunachosubiri hapa ni kwamba ndani ya siku 7, kwa sababu bunge limeshaanza. Kwa hiyo tunasubiri kwamba kati ya leo mpaka Jumanne kwa bungeni, ikishakabidhiwa bungeni ndio itakuwa public document ambayo sasa wote tutaweza kuiaccess. Kwa hiyo tunachokijadili hapa ni ile summary tu ambayo imesomwa jana. Kwa hiyo tutakuta vitu vingi zaidi vya kujadili au nyama nyingi zaidi baada ya kuipitia ripoti moja moja, maana zile bando inakuwa na ripoti zaidi ya 8. Kuna za ripoti ya taasisi za serikali, serikali kuu, serikali za mitaa, kuna ripoti ya ufanisi sijui za mashirika ya umma, kuna ripoti zaidi ya 7 8 ziko mle ndani. Kwa hiyo hizo tutazipata full bundle. Kwa hiyo sasa mimi nikataka leo nijadili mambo ya msingi ili ripoti ya CAG iweze kufanyiwa kazi. Afisa masurufu sio ambao tunaita ni maafisa masurufu ambao wako accounting officers tunasema, ili waweze kufanya kazi ambayo CAG atapunguza queries. La kwanza, kuna condition tatu. La kwanza ni integrity ya viongozi na staff ambao wamekabidhiwa haya madaraka. Ninapozungumzia integrity nadhani kwa Kiswahili si ni uaminifu au si uwajibikaji, sijui Kiswahili chake kikoje, lakini kwamba unapokabidhiwa wizara kama katibu mkuu, kama accounting officer, integrity yako ikoje, level yako integrity ikoje, kwa maana kwamba uaminifu wa kuweza kuzitumia hizo, wale staff ulionao, mnafanyaje kazi pamoja kuhakikisha kwamba mnafanya kazi kwa nia njema kuisaidia nchi. Condition ya pili ni mifumo, system control. Je, mifumo ambayo ipo ambao wanaitumia kuendesha hizi bajeti au kuendesha hizi taasisi zao inawasaidia kweli kuweka control environment ya kuhakikisha kwamba hakuna ubadhirifu wa fedha? Je, inaweza kwamba pale kunapotokea collusion kama mnaungana idara labda ya manunuzi na idara ya malipo na idara ya stock wanaamua kuungana kuiba. Je, kuna mfumo ambao au mifumo iliyopo inaweza kuzuia kitu kama hicho? Kwa hiyo je, tunaweza tukazuia ku override zile control zilizo kwenye system? Na la tatu na la mwisho, ili kuweze hizi ripoti ziweze kuwa na ufanisi kwa nchi ni swala la tone at the top. Tone at the top inamaanisha kwamba kiongozi wa juu kabisa wa nchi au viongozi wale wa juu, nawazungumzia waziri mkuu, nazungumzia rais, wakitoa kauli kuhusiana na jambo fulani, je, linaheshimika? Hiyo kauli ikitolewa watu wanaisikia, wanaifuata, na wao wenyewe sio sehemu ya huo upigaji? Au waziri akisema kwamba sitaki hiki kitu kisainiwe. Kwa mfano tumeona mfano hapo kama wizara imeamua kusaini deal ya kandarasi ya milioni trilioni 1.2 wakati kulikuwa na ya bilioni 600. Huyo waziri wa wizara mpaka iliyoko TRC, TRC wana nguvu gani ya kuweza kusaini mkataba wa 1.2 trillion wakati kulikuwa na ofa ya bilioni 600? Je, waziri kama ana tone at the top, kama waziri alikuwa na uwezo wa kulikataa hilo swala, je, mtendaji mkuu wa TRC angeweza kuendelea nalo? Kwa hiyo leadership, nachomaanisha hapo kwenye hiyo ajenda ya tatu ni leadership. Sasa kwa nini hivi vitu vyote vitatu vinafeli? Kwa nini integrity?
Uongozi ndio.
Kwa nini uongozi unafeli? Kwa nini mifumo ikiwepo inafeli? Na kwa nini integrity au uaminifu wa staff wenyewe wakiwepo pale inafeli? Inafeli kwa sababu ya mambo mawili makubwa. Swala la kwanza, tunaendesha hii nchi. Nakumbuka last time nilikuja kuchangia hapa, tulikuwa tunalaumu ambalo mwenzangu aliyetangulia kuongea hapa alizungumza swala la waziri wa fedha kwenda bungeni kwenda kubadilisha voti za malipo ya wizara bila kuomba supplementary budget wala bila kuomba appropriation nyingine ya act itungwe. Alivyoulizwa akaanza kuwatukana wabunge kwamba wao wanajua mambo ya uganga wa kienyeji, mambo ya budget hapo. Lakini wote tukisoma Public Finance Act, tukisoma sheria ya budget, tukisoma Appropriation Act na supplementary budget, kuchukuliwa hatua zozote. Sasa kunapokuwa na conflict, kunapokuwa na hakuna accountability, na sisi wananchi tuko huko tunapiga kelele, tunategemea who is, wanasema nani atamvika paka kengele yani. Kama tuna viongozi ambao au tuna waziri ambaye bunge tu haliwezi kumwajibisha yani, unategemea nani huku chini? Sisi ambao tuko kwenye hii Maria Space yako tunaweza kumwajibisha waziri yupi? Tunaweza kumwajibisha mkurugenzi wa taasisi ipi?
kama accountability haipo popote yani. Na hilo nitakuja kulizungumzia baadaye wakati natoa tena ushauri. Issue ya pili, msingi mwingine wa pili, ili yale mambo matatu ya msingi yaweze kufanya kazi ni kuavoid conflict of interest kuna kwenye shughuli zote za serikali. Mawaziri, viongozi wa taasisi za umma wanatakiwa wasaini, nadhani ni kitu kinaitwa declaration ya mali zao, yani kwamba useme mimi Maria napewa hii wizara kama katibu mkuu au waziri na nyumba Mbezi na ghorofa si wapi wana. Lakini hawa watu ndio wafanyabiashara wenyewe wa malori, hawa watu ndio wafanyabiashara wenyewe wa mabasi. Sasa unapokuwa na kiongozi ambaye ana conflict of interest, unategemea SGR atakuwa na haraka gani ili SGR iweze kufanya kazi kesho yani? Na ndio maana zinakuja hizo nini extension za kuahirisha mikataba za kufika bilioni 400 na kitu, kwa sababu nobody cares. Kama mimi naona biashara yangu itaharibika kwa kuruhusu SGR iishe haraka haraka, kwa nini harakishe wakati mfumo uliopo unanisaidia? Sasa kazi ya serikali ni nini au kazi ya rais ni nini? Je, ana viongozi ambao wanaomsaidia au aliowaita stupid? Anafanyia due diligence, sijui Kiswahili kizuri cha due diligence, labda ni kuwafanyia sijui ni tathmini sijui nini. Je, kunafanyika leadership audit, labda niweke hivyo.
Uwajibikaji, labda tathmini ya uwajibikaji.
Yes, labda hivyo ya. Kunafanyika leadership audit ya hawa watu, tujue kwamba alivyoingia madarakani alikuwa na hiki, saizi ana hiki, tujue anavyoenda kwa kiburi. Tumemwona akienda wilayani kwenye halmashauri anagombana na wale wahasibu wa shule, si wa VETA, ambao ukiangalia labda amepoteza milioni 20, milioni 30. Lakini hapa tunapoongea kwenye hii space leo hii kuna zaidi ya bilioni 88 za ambazo zimekopeshwa kwenye vituo hewa kwa watu waliokopa hewa. Hatujawahi kusikia waziri mkuu akiligusia, na yeye ndio mtaji mkuu wa serikali. Tunaongea kuna extension za kutoka kwenye taasisi za serikali za bilioni 400 na kitu. Kuna hela ambazo zimekopwa kwenye mabenki ya serikali ambazo ni bilioni 400 sio na kitu, ambazo waziri mkuu wala hatujawahi kumsikia kita mkurugenzi wa Tanzania Commercial au akamuita sio mkurugenzi wa benki gani ya serikali, Posto benki, akauliza au TIB benki, au mwakopesha imekuwaje, mbona hizi ni feki? Lakini yuko busy kutafuta nini, kuokoa shilingi milioni 10 20 ambazo mwalimu wa shule ya sekondari ya serikali sio wapi huko, kwa bahati mbaya au nzuri imepotea au vyovyote alivyoifanyia, labda naye alifanya kama ni ya mboga. Sasa kwa nini viongozi wetu wakuu wanakuwa na kigugumizi kuchukua maamuzi? Ndio nakuja sasa kwenye ushauri ambao ni swala la msingi zaidi kwamba sheria ya Public Service Act ya utumishi wa umma inamruhusu rais kuwa ni mtu wa mwisho kwenye ngazi za kuamua kuchukua hatua za nidhamu kwa watumishi wote wa umma. Na zamani walikuwa wanakimbilia mahakamani, wanaenda wanashtaki CMA, wanaenda mahakama, lakini sasa hizi ilivyobadilishwa, hawa watu wameundua mfumo wa ndani ya utumishi wa umma ambao ndio kesi zao zinakwenda zinatatuliwa, na mtu wa mwisho mwenye maamuzi ya kuamua kama urudi kazini usirudi kazini ni rais. Sasa tumtake rais kwenye hii space kwamba asijaribu kugawa madaraka yake kwa mtu mwingine, achukue hatua, asiseme tu kwamba hawatufai watupishe, atuambie mkurugenzi wa taasisi hii na hii, waziri wa wizara hii na hii na hii, from tomorrow morning hayupo kazini, kwa sababu sheria ya kazi inamruhusu, katiba inamruhusu. Hatuhitaji tusubiri tena kwamba mwakani ije tena ripoti ya CAG ambayo kama nilivyosema ina weakness kubwa sana kwenye utekelezaji wa maamuzi yale ya CAG. Hakuna popote kwenye katiba panaposema CAG akishasema kuna tatizo hii na hii mwaka huu, wale watendaji ambao make kapewa majukumu kwa mujibu wa katiba kule na imempa mpaka tarehe za kupeleka ripoti kwa rais. Rais anaishia tu kuipeleka bungeni, haisemi hawa watu ambapo kila mwaka anawatolea taarifa na malalamiko, wasipotekeleza nini kifanyike? Katiba haisemi hivyo. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la katiba mpya sasa kwamba tumpunguzie nguvu au tumpunguzie madaraka rais, ni pamoja na haya. Inawezekana sasa hivi tuna mgao wa umeme kwa sababu mtu mmoja ambaye yuko pale kwenye nishati amepitia mgongo wa rafiki ya rais akapata nafasi. Inawezekana leo hii TRC wanashindwa, wanaingia kwenye hii mikataba, kwanza wanasaini mikataba mingine ambayo roti zinatofautiana cost. Hivi tunavyoongea kashfa hii ya TRC itakuja mwakani kwa sababu Isaka Mwanza inatengenezwa kwa bilioni 900 nadhani kwa kilomita 1 kama sijasahau, last time nilizungumza hapa. Lakini ya kutoka Tabora kwenda Kigoma ni 1.2 trillion kwa kilomita 1. You see? No, nadhani ni bilioni 9 kwa 1.2, sikumbuki vizuri hesabu zangu, lakini nitarudi hapa nitalifafanua. Sasa Unajiuliza kama reli ni hiyo hiyo, kipande kimoja cha kilomita 1 kinakwenda kwa bilioni nadhani ni hizo 900 au 9.6 something like that, nita confirm hizo data, lakini unaenda kwenye roti nyingine inaongezeka karibu milioni 400 juu yake. Sababu ni zipi? Na hapo hapo naambia msanifu wa roti ya kutoka ya Tabora kwenda Kigoma alisema tungeweza kutengeneza kwa bilioni 800 sio na kitu yani. Sasa hakuna popote ambapo tunaambiwa hizo changes zimesababishwa na nini. Tutaanza kusubiri tena ripoti ya CAG ya Juni ya Machi mwakani tuanze kupiga mwishoni mwishoni yani. Na haraka, kitu kingine ni haraka. Kuna haraka gani? Unaendaje kwenye project ndefu kama hizo kubwa zinazohitaji billions, trillions of money wakati hujamaliza hata tu ya hapa mpaka Morogoro haijaanza kuoperate, ya Dodoma Morogoro haijaanza kuoperate, lakini tume loti namba 5, loti namba 6, hizi zote tumekopa hela zitaanza kutumika, tunasubiri tuzikute tena kwenye ripoti ya CAG. Kwa hiyo kwa kumalizia tu, ushauri wangu kwa rais, ushauri wangu kwa wote wenye maamuzi, wasing'ateng'ate maneno. Sheria ya kuajiri watumishi wa umma inawaruhusu kuchukua hatua, lakini pia sisi ambao tunapiga kelele huku tujue kwamba tuna kazi yetu ya kuwawajibisha hawa watu itakapokwenda bungeni. Hizi kelele tunazopiga huku, kama ni watu ambao tunajiorganize, tuko serious, tulipigie kelele. Kama ni kuandaa wawakilishi wetu waende bungeni, namna ya kuongea na media, kuvipinga hivi vitu, kwa sababu vitaendelea tu, vitaendelea tu. Wananchi wasipopigia kelele au wasiposimamia mambo yataendelea tu. Wenzetu jana, si juzi, Israel kule serikali tu imetaka kubadilisha tume ya utumishi wa mahakama tu ile ambayo inawataua majaji, serikali itaka ingilie. Wameandamana nchi Tel Aviv pale hapakaliki yani. Lakini sisi kodi zetu zinachezewa chezewa tu hivi yani, basi hatuna kama yani, kama mtu ana guts ni mkurugenzi si nani wa Tanzania Agency ya ndege ana uwezo wa kuinflate invoice kwa dola milioni 50 kutoka 36 mpaka milioni 86, alafu anaipeleka hazina ikalipwe. Kuna mangapi yani? Yani wanapiga ngapi yani? Na sisi tumekaa tu, alafu zinaenda zinakopwa. Tunazungumzia hapa deni la taifa linakopwa na kweli limeongezeka. Sasa limeongezeka kama limeongezeka kutoka 56 mpaka 71, hizo 19 si ngapi ziliongezeka? Watanzania tutalipa sisi wenyewe hilo deni la taifa au tunadhani kuna shangazi atakuja kutulipia hilo deni? Tunaenda kulipa sisi wenyewe. Kwa hiyo nitaka tu nimalizie hapo dada Maria kwamba it is holistic thing, tusiliangalie in terms of numbers on, tuangalie tatizo kuanzia kwenye katiba, katiba ina mapungufu gapi, tuje kwenye watu ambao wamekabidhiwa majukumu, kwa nini wafanye majukumu yao, especially waziri mkuu, kuja kwenye mawaziri wenyewe kama idara zao hazitekelezi, tuje kwa mheshimiwa rais mwenyewe amekabidhiwa hii rungu, kwa nini anataka watu wengine wafanye? Ndio tutapata the whole picture na hayo mambo matano ambayo nimeyazungumzia ambayo wakayafanyia kazi kwa undani kabisa, si mkubwa sana wa kudili na haya mambo.